Kuna kisa kimoja kinasisimua sana kwenye Biblia ya Agano la Kale. Nimetamani kushare nawe jambo hili, naamini utapata mbinu mpya za kimaombi na namna ya kuweza kuishinda vita yako. Biblia inazungumza vizuri kwenye kile kitabu cha Wafalme wa Pili, ile sura ya 18 na sura ya 19. Inazungumza kwa habari ya Mfalme Hezekia ambaye baada tu ya kuingia kwenye utawala alikutana na vita nyingi sana. Na kati ya vita ambayo alikutana nayo Mfalme Hezekia ni vita ya kutukaniwa Mungu wake na kuonekana kwamba hawezi chochote na hawezi kufaulu lolote na aweze kuwa mtumwa wa Waashuru. Biblia inazungumza vizuri ya kwamba Mfalme Hezekia alikuwa mtawala wa Yuda. Kumbuka alikuwa ni mfalme ambaye alikuwa anaitawala Yuda. Na Yuda ilikuwa imegawanyika. Mwanzo walikuwa wote ni Waisraeli, lakini baadaye walikuja kugawanyika, ambalo ni somo lingine. Kukatokea Wayuda na kukatokea Waisraeli. Na kila taifa lilikuwa au kila watu walikuwa na mahali pao pa makao makuu, ambapo Wayuda wao walikuwa na Yerusalemu na wale Waisraeli wakawa na Samaria. Sasa Waisraeli wakawa wametekwa kivita na Waashuru. Ijapokuwa Waashuru mwanzoni walikuwa ni watu ambao hawana nguvu kwa namna hiyo, lakini Waisraeli walikuwa wanakosea mara nyingi. Kwa hiyo Mungu akawa ameruhusu waweze kutekwa kivita na wakawa ni mateka kabisa, na mji wao ukatekwa, ibada zao zikatekwa. Kwa wakawa hawana ibada ya kweli Waisraeli, wakawa wako chini ya Waashuru. Mfalme wa Ashuru akawa na nguvu sana kwa sababu ameshateka Waisraeli, na kama ameteka Waisraeli basi akawa anatafuta namna ya kuweza kuwakamata Wayuda nao ili aweze kuwateka na waweze kuwa watumwa wake. Mfalme wa Yuda ambao kwanza kimsingi wote ni Waisraeli, lakini walikuja kugawanyika, na tukiongelea Yuda wale sikuchanganye, kwa asili ndio hiyo hiyo Israeli, ila ilikuja kugawanyika kukawa na wafalme wawili, mmoja anatawala Israeli na mwingine anatawala Yuda. Biblia inazungumza vizuri kwamba Hezekia alikuwa hapendi vita na alikuwa hapendi magomvi. Kwa hiyo akawa ameongea na mfalme wa Ashuru kwamba wasifike mbali kwa ajili ya magomvi na vitu vingine. Akawa amempatia kiasi cha fedha na akawa amempatia vitu mbalimbali ili wasiweze kugombana kivita. Mfalme wa Ashuru alipoona vile akaona kama oh, kumbe huyu ni dhaifu, wacha niendelee kumtesa na niendelee kumfanyia mambo mabaya. Kwa akawa anatengeneza mbinu nyingi za kuweza kumtishia Hezekia na kuweza kumfanyia mambo mengi mabaya. Hezekia akawa amewaambia watumishi wake na watu wa eneo lake kwamba kati ya silaha ambao wanaweza wakaitumia wao wanyamaze kimya. Maadui wanapoinuka, wanapoinua maneno mabaya na makali, wasijibishane naye, wanyamaze kimya. Kwa hiyo mfalme wa Ashuru akawa anatuma wajakazi wake, watendakazi wake wapeleke habari kwa mfalme wa Yuda kumwambia kwamba Mungu wa Ashuru ndiye Mungu mkubwa na Mungu wa Yuda hana nguvu na hawezi kufanya jambo lolote, hawezi kutenda kitu chochote. Wakamdhihaki kiufupi Mungu muumba mbingu na nchi. Jambo lile likawa ni jambo baya sana kwa watu wa Yuda na kwa mfalme wa Yuda ambaye ni Hezekia. Akawa amesikitika sana kusikia maneno yale ya kufanyiwa ubaya na vitu vingine. Kwa hiyo wale watendakazi au wajakazi wa mfalme wa Yuda wakampelekea zile habari. Mfalme wa Yuda akawa amejisikia vibaya, akawa amesikia kusononeka sana kwa sababu ametukaniwa Mungu wake na akawa ameambiwa mambo mabaya sana Mungu wake. Kwa hiyo akajiona kwamba Mungu wangu kwa nini amedhihakiwa kiasi hiki? Mungu wangu kwa nini ametukanwa kiasi hiki? Likawa ni jambo baya sana. Ukisoma kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura 18, ukianzia mstari wa 29 na kuendelea, mfalme akasema hivi: Hezekia asiwadanganye, kwa maana hataweza kuwaokoa katika mkono wake. Wala Hezekia asiwatumainishe katika Bwana akisema, hakika Bwana atawaokoa, wala mji huu hautakuwa mkononi mwa mfalme wa Ashuru. Msimsikilize Hezekia, kwa sababu mfalme wa Ashuru asema hivi: fanyeni suruhu na mimi, mkatoke mnijie, mkale kila mtu matunda ya mzabibu wake, matunda ya mti wake, Mkanywe kila mmoja maji ya birika yake. Kwa hiyo wakaanza kumdhihaki mfalme na kuonyesha kwamba hawezi kuwasaidia chochote na wakubali kuwa chini ya mfalme wa Waashuru. Maneno yale yakawa ni maneno magumu sana. Lakini ukiendelea mstari wa 34 anasema iko wapi miungu? Wakaanza kusema miungu mbalimbali kwamba haina nguvu. Wakasema kwa habari ya Mungu mwenye kutawala taifa moja na hawezi kusaidia chochote. Ukiendelea 35 anasema kwa miungu ya nchi hizi zote ni miungu gani iliyowaokoa nchi yao na mkono wangu, hata Bwana aokoe Yerusalemu na mkono wangu. Lakini hawa watu wakanyamaza kimya, wala hawakumjibu hata neno moja. Tunaona kati ya silaha ambayo tunaweza tukaitumia kimaombi, na hasa maadui yanapokuinukia, usijibu. Angalia, wakati mwingine kuna mambo mengine unapojibu unaongeza vita. Kuto kujibu sio kiburi. Wakati mwingine unaweza ukawa umenyamaza kimya ili uruhusu jambo lingine lipite na uweze kuokoa mambo mabaya ambayo pengine angeweza kutokea. Kwa hiyo tunaona kati ya hekima ya kimaombi ambao walitumia watu, walinyamaza kimya walipokuwa wanatukanwa, walipokuwa wanapigwa vita, walipokuwa wanainukiwa na kusemewa ubaya, wao walinyamaza kimya. Na hii kufundisha mtu wa Mungu kwamba katikati ya maadui wanapokuinukia unasema mbona ninaomba na niko vizuri na Mungu lakini napigwa vita. Hezekia alikuwa yuko vizuri na Mungu, na kwa historia kati ya mfalme aliyefanya vizuri kwa kufuata sheria ya Mungu na utaratibu wa kimungu, mojawapo ni Hezekia. Alikuwa amekaa katika njia iliyonyooka na alikuwa anamtumaini Bwana katika njia zote, lakini maadui wakawa wamekuja wakamwataki na wakaataki watu wake kwa kuwapandikizia mbegu mbaya. Lakini baada ya hapo Hezekia akawa amepelekewa taarifa zile mbaya mbaya sana ambazo zilifanya mfalme Hezekia aweze kulalua nguo zake. Akalalua nguo zake, akaona kwamba Mungu wake amedhihakiwa, Bwana wa nyumba ya kiroho amedhihakiwa. Kwa hiyo ikabidi sasa mfalme Hezekia aweze kutuma wajakazi wake waende kwa nabii. Na kwa wakati ule nabii aliyekuwa anafanya kazi ya unabii ni nabii Isaya. Nabii Isaya ndiye aliyekuwa anafanya kazi ya unabii. Kwa hiyo ikabidi atume watu ambao ni watendakazi wake waende wakamuulize nabii Isaya, wakamwambie ni kwa nini Mungu ametukanwa namna ile na ni kwa nini imekuwa mbaya kiasi kile. Na walizungumza maneno mengi ambayo yalikuwa sio maneno mazuri, lakini kuna mahali pananisisimua sana ambapo naamini na wewe panaweza kusaidia na naamini panaweza kukuvusha. Mstari wa 3 kwenye sura ya pili, kwenye Wafalme wa Pili sura 19 kwenye mstari wa 3, Biblia inasema kwamba wakamwambia Hezekia asema hivi, siku hii ni siku ya dhiki na aibu na matukano, maana watoto wa tayari kuzaliwa, wala hapana nguvu ya kuwazaa. Unaweza ukawa una jambo ambalo unatamani lizaliwe kwenye maisha yako na liko tayari kabisa, lakini huna nguvu ya kulipush litokee. Maombi yako mwambie Mungu, ninaomba unipe nguvu, chochote ambacho kimeandaliwa kizaliwe katika maisha yangu, Mungu naomba unipe nguvu kizaliwe. Nami nakuombea kwa jina la Yesu, pokea nguvu ya jambo zuri litokee kwenye maisha yako. Kuna wakati Mungu anatupa neema ya vitu vizuri, watu wazuri, mazingira mazuri, lakini hatuna nguvu ya kuzalisha kitu. Kuna wakati unaweza kukuta huko kwenye plani fulani, unaweza kufanya kitu fulani, lakini unakosa nguvu ya kuweza kufanya kile kitu kizaliwe. Wengine mko kwenye ndoa, hakuna vitu vizuri vinavyozaliwa. Wengine mko kwenye kazi, miaka nenda rudi, kazi ndio unayo, lakini hauna nguvu ya kuzalisha kitu kipya. Mungu akupe neema na akupe nguvu uweze kuzalisha kitu kipya kwa jina la Yesu Kristo. Biblia inasema mstari wa 5, basi watumishi wa mfalme Hezekia wakamwendea Isaya. Isaya akawaambia, mwambieni bwana wenu, yani mfalme, maneno haya. Bwana asema hivi, usiogope maneno hayo uliyoyasikia, ambayo watumishi wa mfalme wa Ashuru wamenitukana. Sikia, walipomwendea nabii, nabii akasema kile Mungu anamwambia. Na hii inaonyesha wazi nabii hatakiwi kusema kile anachojisikia, anatakiwa aseme kile ambacho Mungu amemwambia. Nabii akawa anasema kile ambacho Mungu anasema kwamba usiogope kwa ajili ya hao wanaonitukana mimi. Nami nakwambia huenda hata wewe unadhihakiwa, Mungu wako anadhihakiwa, unapitia wakati wa kukata tamaa, wakati wa kukataliwa, wakati wa kuonewa, wakati wa kuonekana ufai. Unatenda mazuri, watu wanainuka wanasema hapana, unatenda vibaya. Hata Hezekia mfalme wa Yuda, mfalme kumbuka, kiongozi mkuu wa eneo, alidhihakiwa. Na alikuwa ni kiongozi, lakini kuna mahali alihitaji neno la watumishi wa Mungu, neno la watu wa Mungu ili liweze kumvusha kwenye mambo fulani. Kwa hata wewe unayenisikia, kuna wakati unaweza kuwa una nafasi kubwa, Mungu amekuinua kiuchumi, Mungu amekuinua katika jina na katika namna yote ile. Kuna wakati unahitaji hekima watumishi wa Mungu ili uweze kupenya kwenye vita hiyo. Kuna wakati kuna vita unaweza kupitia, unahitaji neno la mtu wa Mungu lisemwe juu yako ili uweze kupenya katika jambo ambalo limekuwa gumu katika maisha yako. Biblia inasema kwamba Mungu akasema mwenyewe kwamba usiogope. Nami nakwambia unayenisikia, pengine unapitia roho ya hofu, unapitia mashambulizi yote yale, nakwambia kwamba usiogope. Hayo ambayo umeyasikia, hayo ambayo unayasikia, Mungu anaweza kukuvusha na Mungu anaweza kukusaidia. Lakini mstari wa 7 anasema nini ambacho Mungu atakifanya? Tazama, nitatia roho ya hofu ndani yake, naye atasikia kuvumi na kurudia nchi yake mwenyewe, nami nitamwangusha kwa upanga katika nchi yake mwenyewe. Sikia, haya ni maneno ambayo nabii anatabiri kwa habari ya kile kitakachotokea. Ijapokuwa nabii Hezekia anapitia vita, alinyamaza kimya. Yeye hakupambana vita, akamkabidhi Bwana. Vita akampelekea Mungu. Yaani akuendelea kutafuta upanga kwamba tuanze kupigana, tuoneshane nani ana uwezo, nani ana nini. Kumbuka alitafuta suluhu nyingi. Na wewe huenda kuna rafiki yako uko naye kwenye jambo fulani, lakini anakufanyia ubaya. Umejaribu kutafuta suluhu, kutafuta matengenezo kwa namna yote ile, lakini bado anatafuta ubaya, anatafuta ubaya. Unajua kuna mtu anaweza kawa yupo katika maisha yako anakufuatilia tu, anakung'ang'ania tu. Yaani anatafuta tu, yani akuangushe. Unajaribu kutafuta amani lakini unakuta amani haipatikani. Hili jambo aliwahi kupitia hata mfalme Hezekia. Alijaribu kutafuta amani kwamba amani iwe hivi. Hata kwenye ndoa wakati mwingine tunaweza tukawa kwenye ndoa unakuta mwenza wako unajaribu kutafuta amani, ni kama ndo unachochea matatizo. Unaposema nisamee, ni kama ndo unampandisha aendelee kuleta uharibifu na usumbufu. Alipitia hata hayo Hezekia. Aliyapitia, alikuwa ni mambo magumu sana, magumu sana, sio mambo ya kawaida. Yalikuwa ni mambo magumu sana. Biblia inazungumza vizuri ya kwamba Mungu alisema kupitia kinywa cha nabii wake, kupitia kinywa cha mtumishi wake, ya kwamba yule adui yake atamwangusha katika nchi yake mwenyewe. Nami nakuombea adui yoyote ambaye anapigana na wewe akaanguke katika utawala wake mwenyewe, akaangushwe katika jina la Yesu. Maana ni sheria ya Bwana iliyokuwa wakati huo. Aanguke adui katika mahali pake mwenyewe ili ajue kwamba kuna Mungu wa kweli. Huenda hata wewe Mungu wako ametukanwa, unaomba watu wanakudhihaki, wanasema wewe wa kuomba utakuwa wewe. Unaomba omba nini? Tunasikia unaomba mara nyingi, mbona hatuoni matokeo? Mbona hatuoni majibu? Mbona hatuoni ukipenya? Mungu akufanyie muujiza, Mungu akupenyeshe, Mungu akusaidie, Mungu akuvushe katika hayo, uone mkono wa Bwana, uone Mungu akikusaidia kwa jina la Yesu. Anasema tazama, ile mstari wa 7. Nasoma kitabu cha Wafalme wa Pili 19 na mstari wa 7. Kuna mtu ambaye yuko na Biblia, ni vizuri kafungua pamoja nami, itakusaidia. Tazama, nitatia roho ya hofu ndani yake, naye atasikia kivumi na kurudia nchi yake mwenyewe. Maanake ni nini? Mungu ataweka utiisho ambao watakuwa na usikia. Kivumi ni kile kitu ambacho nasikia kama mambo ya vita au mtu mwenye silaha kubwa, kama kilichotokea kipindi cha wale wakoma. Mungu aliweka nguvu kwenye vishindo vyao, walipokuwa wanatembea maadui zao wakasikia kama magari ya vita yanakuja. Nami nakuombea kwa jina la Yesu, maombi yako hata kama yanaonekana ni madogo, ni machache, Mungu ayape nguvu, yasiwe maombi ya kawaida. Maadui zako wakakimbie mbele yako, wakasikie kivumi, wakasikie moto, wakasikie mshindo utokao mbinguni, Mungu akiusikilizisha katika maombi yako kwa jina la Yesu. Lakini baada ya hayo, mfalme alipokuwa amempelekea habari hizi nabii wa Bwana akaingia katika maombi. Aliingia katika maombi ya kumuuliza Mungu. Aliingia katika maombi ya kumsihi Mungu. Akamlilia sana Mungu ili Mungu aweze kuyaepusha haya. Inatufundisha kwamba unaweza ukatamkiwa neno na mtumishi, ukatabiriwa, ukasemewa chochote, lakini haitoshi. Lazima nawe uingie kwenye maombi ya kufanya ile mbegu iweze kuzaliwa. Kuna watu wana roho ya kutokuzalisha kitu. Yaani hata neno likaumbwa la kimadhabahu halizaliwi kwako. Hata ungetamkiwa neno Halizaliwi. Katika ulimwengu wa roho unaweza kujiona uko na hali fulani, lakini katika mwili hakuna kitu kinazaliwa. Na kuombea kwa jina la Yesu, Mungu akusaidie. Tunaona sasa sala ya Hezekia. Yaani Hezekia akaingia katika maombi. Japokuwa aliendelea kutishiwa sana hapo nyuma, ukisoma nyuma aliendelea kupitia vitisho, lakini yeye akaingia katika maombi ili aweze kusindikiza kile ambacho nabii amesema. Biblia inasema kwamba kwenye mstari wa 14, basi Hezekia akaupokea waraka katika mkono wa wajumbe, akasoma. Kisha Hezekia akapanda akaingia katika nyumba ya Bwana, akaukunjua mbele za Bwana. Sikia, na Mungu akusaidie mtu wa Mungu unanisikia. Akasikia waraka ambao umetoka kwa nabii. Baada ya hapo akauchukua ule waraka. Alipochukua ule waraka akaukunjua mbele za Bwana. Akaukunjua mbele za Bwana, akamwambia Bwana kuhusiana na ule waraka ambao umetolewa huko. Na Hezekia akaomba mbele za Bwana akasema, E Bwana Mungu wa Israeli, akae, anaanza kumwambia, ukae juu ya makerubi, wewe naam, wewe peke yako ndiwe Mungu wa falme zote za dunia. Wewe ndiye uliyeziumba mbingu na nchi. My God. Tega sikio lako. Sikia, ameatakiwa, yuko kwenye ataki kubwa. Anaambiwa kwamba atatekwa na watu wake. Na yeye sio mtu wa kupigana kwa namna ya mwili. Yeye sio mtu wa kupigana kwa namna ya kibinadamu. Anamlilia Mungu. Anamwambia Mungu, tega sikio lako, e Bwana, usikie, fumbua macho yako, e Bwana, uone, uyasikie maneno ya Senakeribu ambayo amemtuma mtu aje nayo ili kumtukana Mungu aliye hai. Ilikuwa ni maneno, ule waraka ambao ulikuwa umetolewa na mfalme wa Ashuru kwa ajili ya kumtukana Mungu, yeye akaupeleka mbele za Bwana. Na kuambia na wewe maadui zako wamesema lolote lile baya juu yako, lichukue, andika, alafu liweke madhabahuni pa Bwana. Chochote ambacho maadui wamekituma kwako, kiandike, msogezee Bwana. Chochote unachopitia kiandike, kisogeze mbele za Bwana. Tunamwona Hezekia alisogeza mbele za Bwana mambo yalikuwa yanamsumbua, akayaweka madhabahuni pa Bwana, akaanza kumwambia Mungu, akamweleza Mungu ukuu wake. Mungu akubariki sana. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Umejifunza kitu. Mungu akuongezee kiu ya maombi. Mungu akutie nguvu na akuvushe katika yote. Ubarikiwe sana. Naamini Mungu amekutendea jambo zuri na amekutia nguvu na umepata msukumo wa kuingia kwenye maombi. Unatamani kuendelea kuambatana nami katika vipindi vingine ninavyotoa, basi karibu YouTube kwa kuandika Maombi ni Dawa, au nitafute WhatsApp kwa namba inaonekana kwenye screen yako. Unasikia amani na msukumo wa kujiambatanisha na ibada hii kwa sadaka yako. Karibu kwa sadaka yako ya hiari, ikiwa Mungu amekupa neema na wepesi, kwa namba zinazoonekana kwenye screen.